Nigga wanna lose without this. You make a nigga wanna choose without this. Kachiri, kachiri, saga. Ah, baby kachiri, saga. Kachiri, kachiri, saga. Sasa kachiri.
Alright, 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 alright.
Bana, thanks for watching. Bana, kama ndo mwanzo unafungulia TV yako, kumbuka tuko live na hii ni Club Sato. Bana, Club Sato tunakuwa tunakupatia burudani, tunakupatia mziki, au sio? Hii ni mziki ambao yani una vitamin wanasema, au sio? Mziki ambao umekwenda shule kizazi kabisa. Oye, DJ Kingsman.
Naam.
Hiyo ngoma iliyotoka inaitwaje vile? Maana Mondi kachana vibaya sana.
Hiyo ni ngoma inaitwa Kachiri. Hiyo ngoma imeimbwa kama one month before. Hiyo ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na kijana kutoka Zambia anaitwa King 98.
Oh yeah, oh yeah.
Wakati inatoka watu wengi sana walifikiri labda Diamond amemshirikisha mwenzake, sababu huyu mnyabi huyu ukimshirikisha kwenye ngoma yako anakufunika kabisa. Ni kama ile ngoma kaimba yeye, lakini alikuwa ameshirikishwa akaimba ngoma inaitwa Kachiri.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yeah. Mondi bana, ukimwachia collab lazima anaua. So hii ni unasema ni mziki, sio?
Ni anaitwa King 98
Kizazi kabisa, kizazi. Oh bana, kwenye trending story kumekuwa na issue kibao mzee baba.
kabisa.
Na sijui tuanzie na harusi ya Esma. Umetaja Diamond hapo.
Ndio.
Na Esma huyu ni sister yake Diamond Platnumz.
Naam, Esma ni sister yake Diamond Platnumz ambayo tulishuhudia kwamba last week kuna pale pale ilikuwa ya mawapi
Oh yeah, oh yeah, ile harusi kubwa ya kimataifa.
ile harusi kubwa sana ya Esma ilifanyika, alikuwa anaolewa kwenye familia ya Msizwa, familia kwa watu wana pesa zao I say.
Oh yeah, hiyo story imekuwa imetrend sana kwenye mtandao baada ya familia ya Msizwa kumzawadia Esma gari, au sio?
Na kwenye harusi pale tuliona anaitwa Bobo. Bobo ndo alikuwa kama sister brother yake yule kwa ile familia Msizwa ndo alikuja kama kazi na kaleta gari pale aina ya BMW.
Oh yeah, oh yeah. Alafu mshikaji Mondi pale kama shemeji anasema bwana, hii gari nilipewa mwaka 2014.
14.
So kuwatia hasira akasema gari atainunua, au sio? Na akamwamrisha yule anaitwaje yule mshikaji Don Fumbwe awapatie dola 50 ambao ni sawa na milioni 100 za Kitanzania.
Don Fumbwe.
So Mondi ni kama walikuwa wanakomoana baina ya familia yake ya Nasib na familia ya Msizwa. Bana, ni moja kati ya trending story ambazo tuliishi nazo sana last week. Na alright, so far Esma hayuko single, si ndio?
Esma yuko single lakini aliolewa kama mke wangapi? Mke wa tatu nadhani katika ile familia.
Oh yeah, oh yeah. Alafu Wasafi mazee, kumekuwa na hizo story, mtu unajua Queen Darleen pia so far ako pregnant na pia second wife.
Ako pregnant na aliolewa bibi wa pili.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Alright, so bana,
Cha kushangaza ni kwamba kwanza Diamond Platnumz yeye wenzake wanaolewa nini, lakini yeye akipata anadunga anaacha, anadunga anaacha. Sasa sijui shida iko wapi. Si hatujui kwamba Queen Darleen kule ashapata mimba naye akimaliza italipizwa kule kwa upande wa Diamond ama vipi, lakini tunaombea kila laheri.
oh yeah, oh yeah, kumekuwa na story mingi sana kuhusiana na lifestyle ya Mondi, but hiyo tutaizungumzia siku nyingine. Bana, kumekuwa na story nyingi sana katika wiki iliyopita, trending story, na tegea tunakupasha. Moja kati ya story nyingine ni gani kuhusiana na
Ni kule Kampala Uganda kuna gala ilifanywa, ilikuwa ya inaitwa East African Show Awards ilifanyika kule.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Lilikuwa tamasha kubwa sana, lakini lilifanyika online sababu ya tukiangalia kwamba kuna virusi vya corona. Na kabla sijasahau mtazamaji wangu, ningekupenda kwamba you keep the social distance, ufate masharti ya Wizara ya Afya, wear your mask ukienda kwenye public areas, always wash your hands, sanitize ukiongea na mtu, kisha ukiingia kwenye matatu kuna ile distance.
Oh yeah.
Tunaona kwamba watu wengi siku hizi hawafuati yale masharti. Ukiingia kwenye matatu fulani, kama asubuhi nimepanda matatu, tumezusha sana asubuhi, unapata mmekaa distance vizuri, alafu conductor anakuja anajaza mtu anakuambia wewe songea hapo, unazusha sana.
Oh yeah.
So keep social distance, sanitize, make sure you wear a mask. Na ile tamasha kule Uganda lilifanywa online sababu ya virusi vya corona I say.
Alright, so tupatie habari kuhusiana na tamasha zima la East Africa ambalo liliweza kufanyika kule Kampala, Uganda. Bana, tuambie nani alishinda, kama Mondi alishinda ama nani alishinda, tupatie story tuweze kuishi.
Hapa sababu tunamzungumzia Diamond Platnumz, tunasema kwamba alishinda tuzo hiyo ya kuwa the most stylish male artist of the year. Yeah. Tunaona alishinda sababu ukiangalia kwenye Instagram feed yake kuna picha kali kali pale, ukiangalia tuseme kuna madesign yake wako vizuri ese.
Oh yeah, oh yeah, kizazi kabisa.
Ilikuwa haki yake. Na ni swali langu kwako mtazamaji wewe kwamba hapa Kenya ni nani anaweza shinda most stylish man tuseme of the year hapa Kenya, kama in case ile award ama nomination kuna mmoja wetu atakuwa nominated.
Oh yeah, Mimi kama mimi naweza sema kama mtu kama Otile Brown anaweza fanya vizuri as long as amepata mtu wa kumvisha. Unajua sasa kule Bongo kuna madesigner wakali, madesigner wengi, but huku ni mtu tu anaenda tu kwa boutique ananunua anavaa. Yani sija mastylish wako Nairobi, but sasa sio wengi vile. So if kama tutaamua kuparticipate as Kenyans mazee, wako vijana ambao watatoka vizuri kabisa, kina Pascal Tokodi hao, watu ambao wana muonekano kina sisi hapa, au sio? Huwezi tusahau kabisa. Bana, make sure una drop comment yako, una follow pale kwenye Instagram, kwenye Facebook @TawalaTV. Na hii ni Club Sato, leo ikiwa ni Sato tunavurumisha na kuumiza kabisa. Oe, nakuaje?
Na next kwenye research yetu, kwenye trending stories I say ni kwamba tunaona kwamba anaitwa Harmonize ambaye alifungua Konde Gang, akona Konde Gang sasa hivi.
Konde Gang, oh yeah, oh yeah.
Alisign msanii kutoka kule Nigeria anaitwa Skales. Mr. Skales on the beat. Tutakuwa tunakupatia ngoma zake ambazo ziliweza kuhit sana, ikiwa ni Oyoyo moja ilifanya na Harmonize. Tunaona kwamba saizi amekuwa amesainiwa na kuna ujumbe fulani ambao Harmonize aliweza kupost katika Instagram account yake. Alisema kwamba "Africa music dreaming to the world. We are happy to welcome genius musician." Akaweka emoji fulani pale kwa microphone from Nigeria. "My brother Young Skales, welcome to the family. Konde Gang is a dream team."
Oh yeah. Oh, ukimzungumzia Konde Boy pia kuna story nyingine ambayo niliweza kupita nayo kwenye mitandao. Bana, ni kuhusiana na Director Kenny na Harmonize. Au sio?
Ndio.
Issue nzima ya Wasafi na inahusiana na Zoom Production. Bana, wakati Harmonize yuko pale inasemekana ndio alitoa idea kwa Mondi kwamba wanunue vifaa vya kufanyia production ya video, cause walikuwa wanagharamika kwenda South Africa kutafuta Godfather Production. So wakati wamekuja na hiyo idea, wamekuja na hiyo idea wakafanya vitu amazing na production ikakua kwa jina la Zoom Production. But Harmonize alipotoka Wasafi tuliona kwamba production ilibadilishwa jina na kuwa Zoom Extra. So kuna story kibao, sijui kama kuna share fulani kwenye ile Zoom ama kama likatiwa ndio maana walibadilisha jina. Hiyo ni moja kati ya story ambazo tutazifuatilia alafu tutakuletea kwa kina.
Cha muhimu uweze kuendelea kufuata kwenye social media account zetu pale Tawala TV at Facebook, Instagram Tawala TV, Twitter Tawala TV. Unaweza kusubscribe kuangalia video za trending stories pale YouTube at Tawala TV.
Oh yeah, my name's Ridhwan Juma ama wazanita Mcee Ridh-One aka yule boy wa media, live kabisa Tawala TV. Niko na DJ Kingsman.
Kijana mdogo kichwa mbaya, roho safi kabisa.
Oh yeah.
Naam, alright, na story ya mwisho ambayo tutaweza kuiangazia leo ni ama zinatosha hizo story kwa leo?
Yeah, so far trending story ni nyingi kibao, lakini sasa tutakuja baadaye tuzungumzie kuhusiana na mini tape ya Rich Mavoko.
Rich Mavoko.
Wewe bana, ukimya wa Rich Mavoko amekuja na kitu gani, sio? Ni issue ambayo ilifanyika, but tutakuja na kina, au sio? Tutaelezea baadaye baadaye. Make sure una watch Tawala TV, usidondoshe kidude, yani shikilia hapo hapo.
Right, next on playlist saizi tunakupatia nyimbo ya Skales na Harmonize inaitwa Oyoyo.
Sweet him, sweet him, yeah. Sweet him, sweet him, yeah. Sweet him, sweet him, yeah. Sweet him, sweet him. Oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo.
Oh no no no. Oh no no no.
Nakupenda, nakupenda. I'll be your soldier, your provider, your defender. I don't retreat, oh, I don't surrender. I feel die on top your matter from January to December. Promise to love you, always cater for you. There's nothing I won't do for you. Eh. Promise to love you, always cater for you. There's nothing I won't do for you. Oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo.
Oh no no no. Oh no no no. I got my baby tomato, sweet like a mango. Good Nipo macho, I wanna be a jango. Unavokata yani kisigino begani, unanipanda mashetani, unavonikanda kifuani, kiwandati nataka nigusa pokati, mende kadondosha kabati, ndege kaangusha manati, aga ama kawaindati, nataka nigusa pokati, mende kadondosha kabati, ndege kaangusha manati, yani unanichanga.
Oyoyo, oyoyo, sawa sawa le, oyoyo, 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 sawa sawa le, oyoyo.
Oh no no no, oh no no no. I got my baby tomato, sweet like a mango. Kutwa nipo macho, I wanna be a jango.
Nakuona people, yeah. See, I don't know why you fell for me. All I know is that you love.